Furaha yangu ni kwamba mada niliyoalikwa nayo au niizungumze ni mada muhimu sana, kwa sababu wengi wetu twafuga lakini hatulei. Tuko tayari kuwa na familia, lakini ukiangalia twasimama pale pale tunavolea wanyama, tunavyofuga wanyama wetu kwa kula na kunywa na sehemu nzuri ya kulala, lakini hatuna maelekezo mazuri kwa watoto wetu.
Bismillahi aqul wa billahi asul. Sahii namkaribisha Sheikh Hassan Ahmed, ametuanzia na neno zuri kabisa aliposema wengi wanawafuga watoto wala hawawalei watoto. Nitaomba aanze mada yake kwa kutufafanulia msemo wake huu ili tupate kuelewa tunapoelekea ni wapi na madhumuni ya haya maneno ni yapi. Karibu Sheikh.
Bismillahi rahmani rahim. Kama nilivyosema kwamba mara nyingi utapata kila mtu ana familia, anaishi na watoto wake na yuko tayari kujitoa na kujituma kwa ajili ya watoto wake, lakini utakuta juhudi kubwa anayoifanya na tabu nyingi anazopambana nazo ni kwa ajili ya kuwalisha vizuri na kuwavisha vizuri, kuwapa makao mazuri. Lakini kuna jambo ambalo labda halingetumika juhudi kama hiyo, ingekuwa ni juhudi chache, kwa sababu ni wakati wake na fikra zake na muono wake kwa familia yake. Lakini utakuta hili ambalo halina gharama kubwa ndio limepuuzwa katika nyumba zetu. Mara nyingi mzazi yuko tayari kukodisha nyumba ya 50,000, 30,000 ili wanawe wakawe mahali pazuri, wakae mahali pazuri. Chakula ni mpangilio bora wa chakula bora nyumbani, lakini hana wakati bora wa kukaa na watoto wake, kuwashauri, kuwaelekeza, kuwajenga mapenzi. Ila tu pengine akizungumza ni katika kukemea na kukosoa, na hili sio malezi. Haya ni malezi ya mnyama. Mnyama ndio wakati wote unamkosoa na kumkemea pale anapoharibu, lakini kwengine unamwachia afanye mwenyewe. Lakini mtoto ataka kuelekezwa afanye nini ili anachokifanya kiwe kizuri.
MBTV, dira ya maisha yako.